Karibu katika simulizi mpya inayohusu jalada namba 76 ya mwaka 1994 la FBI. Mwandaaji wa simulizi hii ni Yeriko Nyerere kupitia kitabu chake cha ujasusi wa kidola na kiuchumi. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kumbukumbu ya jalada namba 76 la mwaka 1994 la FBI linahusu kesi maarufu ulimwenguni ya mauaji ya Ronald Opas. Tarehe 23 Machi mwaka 1994. Tabibu mchunguzi aliuchunguza mwili wa marehemu Ronald Opas na kufikia maamuzi kuwa Ronald Opas alikufa kwa kupigwa risasi kichwani. Hii inatokana na jeraha kubwa la risasi kichwani alilokuwa nalo. Hapa ndipo tabibu mchunguzi pamoja na vyombo vya usalama walikubaliana kuwa wana muuaji mikononi mwao. Mpaka kufikia hatua hiyo, uchunguzi uliofanyika awali na vyombo vya usalama unabainisha kuwa marehemu Ronald Opas alijirusha kutoka kwenye jengo la ghorofa 10, akiacha kikaratasi chenye ujumbe mfupi kwenda kwa wazazi wake wapendwa, chenye maneno makali yasemayo, naanza kumnukuu. Poleni, sitaweza kuwasamehe, nitakuwa na Mungu. Mwisho wa kumnukuu. Marehemu Ronald Opas alijirusha kutoka ghorofa ya 10 kwa lengo la kujiua. Lakini wakati akishuka chini alipigwa risasi ya kichwani juu kwa juu kabla hajafika chini. Hali iliyopelekea kusitisha maisha yake hapo hapo kabla ya kufikia chini. Si marehemu Ronald wala alifyatua risasi alikuwa akijua kuwa kwenye jengo lile kulikuwepo neti za kiusalama kwa ajili ya kuwalinda waosha vyoo wa jengo lile. Neti hizi za kiusalama huwa zinawekwa kabla hujafika chini kwenye majengo au madaraja marefu. Ili ikitokea mtu akianguka basi angukie kwenye hizi neti za usalama na asipate madhara. Hivyo basi mwili wa marehemu ulikutwa juu ya hizi neti za usalama. Kwa maana hiyo kilichomuua Ronald Opas ni risasi iliyopigwa angani na wala si kingine. Isingekuwa risasi ile, dhamira yake kujiua isingetimia. Basi bwana, mjadala mkubwa ukawa ni nani alifyatua risasi. Vyombo vya usalama viliingia kazini kufanya uchunguzi wa kina kwenye jengo lile lote na kubaini kuwa risasi iliyomuua Ronald Opas ilitoka kwenye chumba kilichopo ghorofa ya 9 ya jengo lile. Hii ni kutokana na kukutwa kwa tundu la risasi katika moja ya madirisha ya chumba kile. Ni chumba ambacho alikuwa akiishi mzee wa makamo pamoja na mke wake. Baada ya mahojiano ikabainika kuwa mzee yule alikuwa na tafrani kubwa na mkewe, kiasi cha mzee yule kumshikia bunduki mkewe. Mzee huyu alikuwa akitetemeka sana kutokana na hasira kali, hali iliyompelekea kutoweza kushika bunduki vizuri. Na hivyo huku akitetemeka, alifyatua risasi iliyomkosa mkewe na kupita dirishani kampata Ronald, aliyekuwa kwenye harakati zake za kujiua. Sheria inasema mtu akiwa na lengo la kumuua mtu A, lakini katika jaribio hilo bila bahati ukamuua mtu B, basi unakuwa na hatia ya kumuua mtu B. Hapa wanausalama wakaona wamepata muuaji wao. Utata ukazidi kuibuka. Mzee huyu naye akasema kuwa hakuwa na nia ya dhati ya kumuua mkewe bali alikuwa na lengo la kumtisha tu. Mzee aliendelea kudai kuwa katika maisha yake yote huwa haachi risasi zikae ndani ya bunduki. Hivyo alishangaa nani aliyeweka risasi ndani ya bunduki yake. Yeye alifyatua akiwa na uhakika kabisa bunduki yake haikuwa na risasi ndani hata moja. Hoja yake hiyo ilithibitishwa na mkewe ambaye alidai mume wake amekuwa na kijitabia cha kumtisha na bunduki miaka nenda rudi katika ndoa yao, iwapo tu wakikorofishana, lakini hakuna siku hata moja risasi ilitoka hata kifyatua. Uchunguzi zaidi ulikuja kuibua shahidi mwingine aliyedai kumuona mtoto wa mzee huyu akiweka risasi kwenye bunduki ya baba yake. Mtoto huyo wa kiume alikuwa na uhasama mkubwa na mama yake, hali iliyopelekea mama yake kusitisha huduma zote za kifedha kwa mtoto huyo.
Mtoto huyo ikafika mahali akatamani kumuua mama yake. Kwa kuelewa tabia baba yake ya kumtisha mama yake na bunduki, basi akaamua kuiweka risasi ili baba kimtisha tena mama yake safari hii amuue kweli. Yaani aitaifishe roho yake. Katika hali ya kusikitisha ikafahamika kuwa mtoto huyo ndiye hasa marehemu Ronald Opus, ambaye ni mtoto wa hawa wanandoa. Risasi aliyoweka Ronald kwenye bunduki ya baba yake leo hii ndiyo imekatisha maisha yake. Baada ya kuona maisha yanakuwa magumu na mtego aliyoweka ili mama yake afe hautimii, Ronald aliamua kujiua kwa kujitupa kutoka kwenye jengo aliyokuwa akiishi. Lakini risasi iliyofyatuliwa na baba yake ikamuua. Hatimaye hii kesi ilikuja kufungwa kama kesi ya kujiua. Kesi hii iliitikisa Marekani miaka 1994. Hali iliyopelekea vyombo vya habari vilivyokuwa vikiripoti kupokea zaidi ya barua 2000 na simu zaidi ya 400 kutoka kwa watu mbalimbali duniani, wakiomba kupewa kibali cha kuliweka tukio hili katika vitabu vyao au filamu mbalimbali. Mshtuko mwingine ulikuja kutokea pale ilipokuja kufahamika kuwa kesi hii ni ya kinadharia iliyohadithiwa na alikuwa rais wa AAFS, yani American Academy of Forensic Science, bwana mdogo Donnie Harper Mills, katika hafla moja mwaka 1993. Kesi hii ni maarufu sana na imetumika katika vitabu vingi, filamu mbalimbali pamoja na tamthilia nyingi. Baadhi ya mifano ni Homicide TV Series Episode 6. Ya pili ni Australian TV Show Murder Call ya mwaka 1998. Ya tatu ni CSI Miami. Ya nne ni filamu ya Magnolia, japokuwa walibadili baadhi ya vitu kunogesha. Mwaka 1997, Harper Mills alijitokeza hadharani na kudai kuwa alitoa nadharia hii kwa lengo la kuburudisha na kuonesha jinsi kitu kidogo kinavyoweza kuleta ukakasi kwenye kiwanja cha sheria. Makala hii imeandaliwa na Yeriko Nyerere katika kitabu chake cha ujasusi wa kidola na kiuchumi. Mimi naitwa Ananias Edgar.